Maji, tumefika hapa hospitali ya Amana ambapo kuna baadhi ya miili ambayo imepoteza maisha kwa maana ya watu katika ajali ya ghorofa Kariakoo. Ni takriban siku mbili, jeshi la polisi, vyombo vya usalama pia vimepigania kuweza kuwakomboa, na wengine bahati mbaya ndio hivyo kupata kupona, kwa maana wengine wametoka miili yao ikiwa tayari imepoteza maisha, na wengine pia ambao wamekuja kupoteza maisha akiwa hospitalini. Lakini yote leo utaratibu ambao unafanyika ni kuweza kuaga kwa ujumla, kwa maana kuna mpango maalum ama kuna utaratibu maalum ambao umetengwa hapa, umetengwa kwa ajili ya watu kwenda kuaga. Na hapa kuna ndugu ambao wamekuja pia hapa kwa ajili ya kusubiria ndugu zao kwenda kuwapokea, na hapa nataka nikazungumze nao watuambie kwenye hili taratibu zipi ambazo zinafuata na yote pia ambayo yanaendelea kutokea hapa. Tupende kufahamu labda idadi ya miili ambayo leo inaenda kuagwa hapa itakuwa ni mingapi sasa?
Kama ilivyotamkwa jana, miili iko 13. Sasa kama imepatikana mingine, sasa tuna taarifa sahihi, lakini ukaguzi ni miili 13 na mingineyo tutayapata hapa hapa inapoendelea.
Kuna taratibu zozote ambazo umeziandaa kama jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kwa familia ambazo zimeondokewa na wapendwa wao?
Umeona utaratibu ni kwamba tumefika kama viongozi kama unavyotuona hapa, lakini msiba huu ni wa kitaifa. Serikali imeuchukua, kwa hiyo tunaendelea kuwasikiliza serikali na kuwafuatilia na tunashirikiana nao karibu sana.
Utaratibu wa jengo lenyewe kwa maana uokozi umeshakamilika ama kuna baadhi ya vitu ambavyo bado vinaendelea?
Bado wanaendelea kuokoa. Uokozi pale unataka utaalamu zaidi, wanatumia akili badala ya nguvu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na tunaendelea kuombea ndugu zetu waliopo watoke salama.
Neno lako la mwisho?
Ni kupenda kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, lakini kikubwa zaidi ni utulivu. Tumtulie na tuendelee kuombea wenzetu watoke salama kule ardhini walipo.
Kila la heri.
Asante.
Na nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara kutokea hapa Kariakoo ambaye pia na yeye alikuwepo, na hapa tuko hospitali ya taifa mkoa Amana. Hapa ni kuna ndugu ambao wamejumuika pia hapa kwa ajili ya kwenda kuja kuaga miili ya wapendwa wao kama alivyokuambia hapo hospitali ya mkoa Amana hapa Ilala. Na hapo ndipo kuona huku ni hawa ndugu ambao wamefika hapa na wamefika hapa kwa ajili ya kuchukua miili ya wapendwa wao ambao tayari wametangulia mbele za haki na wameweza kupoteza maisha yao. Lakini ndio hicho ambacho tunakiona hapo na kushuhudia, basi ni moja tu ya vitu ambavyo vinaendelea kusubiria utaratibu maalum. Na nimejaribu kuzungumza pia na mwenyekiti wa wafanyabiashara, ameweza kuniambia idadi ya watu ambao imetangazwa mpaka rasmi toka siku ya jana ni idadi ya watu 13 ambao wameweza kupoteza maisha. Lakini ndio hivyo, taarifa zinaendelea kutoka taratibu taratibu tuweze kufahamu kuna yapi tena ambayo mengine yataendelea kutokea hapa. Unawaona hapo kwenye video ni ndugu wa marehemu, kwa maana watu ambao wamepoteza maisha katika ajali hiyo ya ghorofa Kariakoo. Na kinachoendelea hapa ni kusubiri utaratibu wa kuweza kutambua miili.
Sikiliza muda huu, neno lako lolote kwa faraja kwa waliokumbwa na janga.
Mimi ningeomba watu watulie, tulie. Hili ni janga lililotokea, halikupangwa, limetokea ghafla, na tunashukuru support tuliyopata, na bado kuna wenzetu wanaendelea kutolewa kule ndani. Sio kwamba uokoaji umemalizika, hapana, bado wenzetu wanaendelea kuokolewa. Kwa hiyo tunaomba ni utulivu kikubwa na tumalize, tuvuke salama. Haya mambo mengine ilisababishwa na nini, hasara kiasi gani na nini, itakuja baada ya kumaliza zoezi letu la kuwasitiri ndugu zetu.
Chochote cha kuwakumbusha?
Ni utulivu, kikubwa ni utulivu na amani tulionayo tuilinde. Lakini narudia tena kusisitiza kwamba tuvuke hapa salama, kwamba mazingira ya biashara zetu kule Kariakoo tumeiongea na serikali, na jana Mheshimiwa Rais ametamka majengo yale yachekiwe vizuri, yakaguliwe na timu zipite kukagua ubora wa majengo yale, na hata sasa hivi majengo yana mizigo iliyoko kule Kariakoo ikaguliwe vizuri, majengo yote.
Majengo yote. Sawa. Pole sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mwenyekiti.
Bongo Trendy TV.